Vita za WCB na Konde zilikuwa zinakuweka kwenye situation gani? Ulikuwa una wakati mgumu sana.
Still mimi nilichokuwa nakihitaji ni kufanya kile kitu ambacho nataka nikifanye kwa sasa.
Diamond ni kaka mkubwa, Alikiba ni kaka mkubwa, au ni brothers ambao wako kwenye game. Imetokea bana, nimekuona mdogo wangu umetoka Konde Gang, hem njoo tufanye mambo.
Because yeye kwanza hakuja kama yeye.
Walikuzawadia gari Konde pale ulipoingia.
Yeah.
Gari bado nalo?
Wewe ni nani? Kwa hiyo sometimes naweza nikaonekana mimi nina tamaa.
Alright. Brother from another mother, Country Wizzy in the house.
Yeah, what's up, bro?
Habari zako binafsi bana?
Ah, nashukuru Mungu, we good.
E bana, uko fresh?
Kabisa.
Hatujaonana mida mirefu kidogo, mida.
Yeah, happy new year.
Tumefanikiwa. Happy New Years my brother, Happy New Years mingi kabisa.
Yeah, for real.
Miaka kabisa. E bwana, karibu sana kwenye studio za Millard Ayo.
Yeah, bro. Thank you so much, man.
Imekuwa poa bana, nitamani sana tukae siku moja. Najua tunapishana sana, tunapishana kwenye Instagram tu mzee baba.
Mi pia. Yeah. Yeah, mi pia, bro.
Yeah, bwana, sasa hivi kuna mirabaha mzee baba, uko kwenye list.
Yeah, bro, nipo kwenye list pale na nimepita ofisini. Nadhani niko sawa, muamala wangu unaingia kuanzia sasa. Kila kitu kipo sawa kabisa na nimeshukuru kwa sababu ni kitu kizuri, unajua, imekuwa ikisikika tu kwa muda mrefu bila wasanii wenyewe kujua wanaingizaje hizo pesa, you understand? Lakini since mama yetu amesikia kilio chetu kama wasanii, so napenda kumpa pongezi kwanza mama yetu President Mama Samia Hassan Suluhu, kwa sababu imekuwa rahisi kwake tangu alivyokuja, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ameipa kipaumbele sana na kuhakikisha kwamba kila msanii anapata miraba yake, na nimependa pia hata list, kwa sababu list ilitoka, nipo pale, majina yangu yametokea mara mbili, lakini pia nimependa kuona kwamba kila mtu ambaye nimemwona pale ni sio tu mziki wa aina moja, yani kila mmoja, kuna wengine hata siwajui pengine, lakini nimeona kabisa kwamba sanaa imezingatiwa na imethaminiwa.
Kwenye page yako ya Instagram ambayo ina 1.3 million, sasa hivi kuna posti 7 peke yake.
Yeah.
Na hizo posti 7 ni posti mpya toka umeondoka au umetangaza bana kumalizana na Konde Gang.
Yeah.
Inamaanisha nini kwako?
Ni kama naanza upya. It's like I need to be fresh, like katika kila kitu, kuanzia namna ambavyo nimefanya mziki wangu sasa hivi, jinsi ambavyo my lifestyle ambavyo nimetaka iwe sasa hivi, nataka nianze fresh, like mtu asipate picha ya nyuma, amuone Country ambaye ana focus mbele. Yeah.
Ulijiunga na Konde 2018. Hivi ilikuwaje mpaka uka, yani ilikuwaje mpaka uka bana ukapiga story na Harmonize mka kwenye line moja mpaka ukajiunga na Konde?
Yeah. Ni ile lugha ya mziki. Unajua mziki unaongea. So by the time Konde was a big fan actually kwa mziki wangu, na alikuwa pia anatamani tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo akaniambia like we can do something, napenda unachokifanya, so try to kutengeneza ngoma moja kali ambayo unahisi mimi you can feature, mimi I'm willing to do a song with you, you understand? By the time you go under WCB, nadhani tulikutana kipindi cha Wasafi Festival by that time, so tukapata time ya kukaa pamoja, tuka create ile combination ya kusikilizana, kupata vibe ya kujuana zaidi, you understand?
Yeah.
Na ika match, ya ilivyo match tukafanya ngoma. Nadhani ilikuwa ni ngoma ya watoto, so nadhani actually ilikuwa ni ngoma ya watoto ambayo ilikuwa ngoma yetu ya kwanza tulifanya, na tukafanya na Chupa Kali. So from there vitu vingine vikawa vina flow because tulikuwa na ile chemistry fulani ya tunaweza tukakaa tukapiga story hata masaa mawili matatu without getting bored. Yeah, so ilikuwa hivyo. Baada ya hapo vitu vika flow, tukawa tuna plans nyingi. Sometimes unajua mkiwa marafiki mnakutana kila siku, sometimes mnaweza kabisa ideas, na pia akaniambia plans zake, akawa anaona vision yangu, akaniambia like Wizzy, mi pia tunafungua record label, niko na team management, because yeye kwanza hakuja kama yeye, like hata masuala ya mimi kujiunga Konde Gang hakuwa yeye, it was management. Yani hakuwa tu Konde mwenyewe kwamba mimi nataka tufanye kazi, like yeye pia alikuwa anasema like natamani tufanye, lakini uongozi, like uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa approached by uongozi wenyewe husika, sio msanii. Ndio tukakaa tukaongea biashara and ki vision kabisa ilikuwa so proper because ukiwa msanii pia lazima uhitaji management. Lakini pia ukihitaji management sometimes unaweza ukawa na vision zako pia ambazo unatakiwa uziwasilishe, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo tulipoanzia, nikijua kwamba yes, tutafanya kitu vikubwa, na so far so good, by the time being no regrets.
Yeah, hujutii yani kwenye yote.
Yeah, because I'm still active na naamini ubongo wangu bado uko sawa kabisa, niko ready kufanya kazi yoyote ile ambayo inahusiana na muziki, so that's all good.
Okay.
Yeah.
Goma lako la kwanza baada ya kuondoka Konde Umelitoa Januari 31, yani mwisho wa mwezi kabisa na liko namba iko kwenye trending sasa hivi linakimbia balaa, linaitwa Speed.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwenye press conference ya jana nimesikia ulikuwa unaongea na media, unasema bana, mimi nilikuwa napenda vitu vya speed, napenda watu walikuwa wamemiss hiyo.
Yeah.
Ni kitu gani ulikuwa umekimiss kwa ukubwa yani ulivyokuwa Konde?
Ukimaanisha kwamba
Yani ni kama speed unamaanisha unataka kukimbia, unataka kupeleka vitu vyako faster, unataka kuachia ngoma zako yani back to back man, kama unavyotaka wewe.
Yeah. Okay.
Ulikuwa uko limited ukiwa Konde kwamba bana ngoma hii usiachie mpaka mpeane time kwa wengi kwenye lebo na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, I can say yeah because unajua mnapokuwa wengi, kila mtu ana vision yake, lakini still you need to be as one. You understand? Lakini the way ambavyo mimi sasa nilijiportray, unajua utofauti ni kwamba I was Country Boy before. You understand? Na jinsi ambavyo mimi nilikuwa na game yangu, like ilijitengeneza, lazima niwe active, niwe na back to backs, jinsi ambavyo mashabiki wangu ambavyo niliwatengeneza, because kila mtu ana namna ambavyo biashara yake anaitengeneza kwa mashabiki wake. So mimi mashabiki wangu walikuwa wanahitaji ile activities za kila siku. Wanataka kumsikia Country Wizzy anafanya hivi. Kuna kizazi ambacho kipo kwa asilimia kubwa sana kinamwangalia Country Wizzy, kinataka kujifunza kila siku, kuanzia fashion, kuanzia mziki wao, namna gani pia watafanya kupitia kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo ilikuwa inaleta ugumu because sio mimi tu peke yangu, na mwisho siku ukiwa uko peke yako unataka kufanyiwa kila siku, maanake utaonekana una tamaa au ni mlafi, you understand?
Yeah.
Kwamba mbona wenzako pia wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo kwangu mimi ikanitengenezea ugumu wa vision yangu wa kile ambacho nilikitengeneza kwa muda mrefu, kwamba I think natakiwa nikae katika ile route ili niweze kuwa sharp, because hata comments, hata watu walikuwa wanasema like, "Country umepooza kidogo, yeah, you're not sharp bwana, yani ushazoea zile back to backs." That's how my business was, you understand? Kwa hiyo I had to make it back, I had to put it back pale ambapo ilipokuwa mwanzoni, yeah.
Okay. Mkataba wako ulikuwa unasema, mkataba wako na Konde ulikuwa unasema unatakiwa uachie ngoma mpya kila baada ya time gani?
Kimkataba inasema ni nyimbo mbili kwa mwaka.
Nyimbo mbili kwa mwaka.
Yeah.
Okay. Na kawaida before hujajiunga na Konde ulikuwa unaachia ngapi kwa mwaka?
Saba, sita. Yeah,
Noma.
because actually mi ni msanii wa rap, lakini pia katika hiyo rap tu, mziki wa rap unajulikana ni mziki ambao unahitaji kufanya vitu vingi sana, kwa sababu ukuaji wake unaenda very slow, tofauti na miziki mingine. Mtu anaweza akatoka tu leo nyimbo ya kuimba fulani akalalamika, anaondoka, you understand? Because watu wengi sana wanapenda kulalamika, wanapenda, lakini mziki wa hip hop ni mziki ambao uko very hard, you understand? Kwa hiyo it needs time, unatakiwa catch up na kila kitu na mazingira na ile situations za kila kitu uwe nazo active.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema utoe nyimbo moja utapitwa na vitu vingi, you understand? Lakini you need to be active, ndio kitu ambacho mimi kilinifanya mpaka nikaweza kumaintain kuwa mkubwa na watu wakasema like, "Okay, you deserve to be a father of new generation," you understand? Kwa hiyo hiyo ndio formula ambayo nadhani inanifanya mimi kuwa imara zaidi, tofauti na formula kusema labda nitoe ngoma kadhaa, lakini sio kwa ubaya, lakini kutokana tu na game yangu ambavyo ilivyokuwa, it was not possible.
Okay, lakini ulishawishika mpaka ukasaini mkataba, na mkataba ulikuwa unasema ngoma mbili. Wakati unasaini mkataba ukushtukia kwamba hii itakurudisha nyuma kwa sababu umezoea kutoa ngoma nyingi?
No. Unajua ni kutokana na vile ambavyo una visualize kitu chako pia, because kila mtu ana ndoto, lakini pia hata unapokuwa na mtu, leo hii mimi naweza nikasema, "Bwana, najua nikipata kitu fulani nitafanya kitu fulani fulani na fulani na uhakika nacho." Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pengine mimi viliweza kuwa nikiamini vitakuwa virahisi by the time, lakini kumbe still kwa wakati huu ambavyo mimi navitaka vifanyike, pengine kwa upande mwingine ilikuwa inahitajika pia nivipe time ili vifanyike, you understand? Kwa sababu mimi naamini kuna level ambayo tayari game yangu ya bongo imeshakuwa kubwa sana. Yani Country Wizzy is more powerful kwa Tanzania kwa muda mrefu sana, like tunajua uwezo wake, lakini mimi kuwa kwa management na especially kwenye rap, kwa sababu kwanza hiyo ni kitu kikubwa na I still respect that because imeonyesha mfano kumsaini mtu wa rap ni kitu kigumu sana kumsaini mtu wa rap katika management za bongo, especially hata East Africa nzima, umeelewa? Lakini kuna vile ambavyo watu wanampicture Country Wizzy ni Okay, sasa ndo anaondoka sasa tunaongelea zile levels, anaenda kule, you understand? Lakini unapokuwa unafanya pale pale, unapokuwa unafanya katika njia ile ile ya kibiashara ya Kitanzania, inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wanakuamini wewe tayari upo, na sisi tunafanya kwa ajili ya mashabiki, na mashabiki wakikataa au wakiona hakuna progress, manake sio management, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinakuja on my side, you understand, kwamba watu walikuwa na expect sasa Country Wizzy anapotea Bongo, Country Wizzy sasa ndo yule pale anaondoka, because watu wengine wanaweza ka imagine like kila kitu kinakuwa possible because for real Harmonize ni msanii mkubwa na ana watu wakubwa, na pia still ilinisaidia pia nimefanya kama ngoma na Seishay, you understand? Kwa hiyo watu walikuwa na expect pia kwenda ile farther, you understand, kwenda zaidi na zaidi kuliko kusema tu Country anachia ngoma leo, yuko tu anafanya interview pale, anafanya pale. Yani watu they need more activities za kimataifa zaidi more than kufanya kama local ambavyo nilivyokuwa nafanya mwenyewe, because that was possible for me before.
Okay. Kwenye mkataba wako, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nijue, kwa mfano wengi wanalalamika, na hata sio wasanii wa Tanzania tu, wasanii wengi kwenye mataifa mengi, ukiwa under label unakuwa na watu wanakuguide kwa sana, maamuzi mengi unakuwa ufanyi wewe. Kwa mfano unaweza kuwa umerekodi nyimbo nyingi, una ngoma 100 ndani, afu uko unataka utoe ngoma lako linaitwa Speed, wenyewe walielewi Speed, wanataka ngoma nyingine. Ilikuwa hivyo pia kwa Konde kwamba ngoma zinazotoka zinachaguliwa na uongozi na sio wewe?
No, lakini lazima mpeane ushauri because panapo wengi hakikosekani kitu, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo na obviously mkiwa kama team lazima mshirikiane kama team because kinachoenda lazima kiende kwa pamoja, kwa maamuzi pamoja. Kwa hiyo kuna muda wanakupa time wewe kukusikiza kile ambacho unakivisualize na kama unakiamini pia, lakini pia lazima kuna ushauri unaweza kukupa au pia ukawa na maamuzi.
Yeah.
Kwa hiyo it was like tuna discuss kwa pamoja kabla ya, na pia unakuangalia ambacho unakihitaji. So ilikuwa ni sikubanwa katika engo ya kutaka kutoa ngoma, you understand, kama unaweza ukatoa yoyote, lakini before let's tusikize kwa pamoja, tuangalie inakuwaje. And that's how it was that way, yeah.
Okay. Nimeona pia wasanii kwenye baadhi ya magrupu walikuwa wana mijadala wakasema sio sahihi kwa lebo kuchukua 50% ya revenue kwa msanii. Yani sio sahihi kwa lebo kuchukua revenue ya zaidi ya 50% kwa msanii. Mkataba wako na Konde, sitaki kujua mlikuwa mnalipa bei gani, lakini kwenye revenue walikuwa wanachukua zaidi ya 50% kwako?
Ni kwa sababu naweza kusema kwa sababu ya kimanagement wao lazima wachukue asilimia kubwa, hata kama ikiwa imekuzidi 2% katika 100, ilikuwa wao lazima wachukue kwa sababu wao ndo wanatumia muda wa kuinvest kwenye production zako, you understand? Kwa hiyo wao wanaamini kwamba ikitokea hivyo, maanake wewe msanii unachohitaji tu ulete production, sisi tutajua namna gani ya kui distribute, namna gani ya kuitengenezea ile full package ya kwenda kwenye kusambaza bidhaa either kwenye radio stations, kwenye ma YouTube, mawapi, kuisupply everywhere. Kwa hiyo wao ndo wana invest hicho wanachotaka kwako ni ulete bidhaa tu. Yeah, so ilikuwa inazidi kidogo.
Okay. Ilikuwa inafika 60
No, 55.
kama 55. Na ulikuwa okay nayo hiyo?
Yeah.
Haijawahi kuwa tatizo kwako?
Yeah.
Okay. Sawa. So inamaanisha labda ukifanya show kuna percent wanachukua, ukifanya YouTube pesa za YouTube wanachukua, Apple Music na sehemu nyingine.
Yeah.
Okay. Na mkataba wa Konde Gang ulikuwa unakuruhusu wewe kufanya kazi na maproducer mbalimbali, ukiachia mbali wa Konde?
Sana sana mimi ninavyodhani au unavyojua, sijawahi kukutana kwa kipengele. Yaani kwangu mimi sijawahi kukutana nacho. Because naamini management inahitaji bidhaa. Wao wanachohitaji ni bidhaa. Hata wanapoinvest kwako wanaamini wewe una talent, una production, una product ambayo inatakiwa ifike kwetu, sisi tuipeleke, tuinvestie, tuingizie kitu ndani yake iende duniani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika.
Okay.
Yeah.
Nimeona umefurahia sana yani, wewe na S2kizzy mmefurahi sana kama baada ya wewe kuondoka Konde Gang, yani kukutana tena ni kama vile ulikuwa umefungwa, yani kama bado uko gerezani, bado unasema bwana kaachiwa, bwana karudi home. Yani yuko hivyo yani. Au ni mimi mwenyewe tu ndo na hiyo feeling? Kuna namna fulani mmefurahi, yani kuna namna fulani kama mmegonga cheers hivi yani, sasa hivi basi makopo yatakuwa kama dawa kama kawa mwanangu yani, au
Yeah.
Yeah, actually it's been a long time. Unajua, katika kukua au katika kujitafuta, sometimes mnaweza mkawa ndugu wa baba mmoja alafu mkapata vibarua ambavyo vikawatenganisha, mkawa mnakutana hata baada ya miaka miwili mitatu, you understand?
Yeah.
Lakini mkawa tu mnawasiliana kwa simu, "Ah man, I miss you so much man. Mama mzima bwana, yupo bwana, nilipita jana," you understand? Kwa hiyo it's a nice feeling kwa sababu hatujafanya kazi kwa muda mrefu, na unavyomwona S2Keys amekuwa yuko close na Diamond, you understand? So obviously unajua na mambo ya kitimu, mambo ya nini na nini, mtu mwingine anaweza kahisi tu kwamba ah bwana, itakuwaje itakuwaje, lakini sisi hatujawahi kuwa na shida. Yani mimi kwangu mimi, kwa my personal, sijawahi kuwa na matatizo na S2Keys, lakini by the time unapokuwa na management na ukiona kabisa labda vitu fulani viko hivi, obvious hata wewe mwenyewe kuna namna ambavyo unataka ufate na biashara ili isilete matatizo, you understand? Huwezi jua, pengine ni mtu mwingine anaweza kahisi bwana, ah, uko naye huyu, pengine anaweza kama mtu na mtu fulani, yani ki imagination, you understand, kwamba ili isitokee hata hiyo picha, it's better unafanya vitu vyako, lakini still una keep it, unaheshimu ile ofisi, you understand?
Yeah.
Kwa ndivyo namna mimi ambavyo nilikuwa najiendesha.
Yeah, unaheshimu ofisi yako, yani usio kuonekana una
Yeah, lakini still kwenye, yes, kwenye my personal life still I'm doing my thing.
ulikuwa of course inapita muda gani au ilipita muda gani mjaonana na S2Kizzy au hata kwa yani?
Actually mimi nilikuwa naonana naye, nilikuwa naonana naye so sio kama zamani, lakini tulikuwa tunaonana mara chache, inaweza kuwa hata kwa miezi miwili mara moja mara mbili, na still nilikuwa na record.
Yeah.
Nilikuwa naenda tukimisiana, tunakutana kama kawaida na record, lakini sikurekodi nyimbo nyingi tofauti na mwanzoni, umeelewa?
Tofauti hujajiunga na Konde.
Yeah, yes, si ni record kama nyimbo mbili tu. Oh yeah, only two songs.
Okay. Okay.
Yeah.
Nakumbuka siku moja uliulizwa na umekuwepo kwenye Konde Gang. Konde Gang na WCB zimekuwa na utofauti kidogo. Harmonize alikuwa WCB akaondoka. Obviously kumekuwa na mapishano kidogo, utaona huku na huku. So uliulizwa ukasema bana, mimi bana mimi nafanya muziki peke yake. Mimi ugomvi mimi siingilii na wala sitaki comment chochote kuhusiana.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unakuwa na wakati mgumu kama hivyo, S2Kizzy ni mwanao yuko WCB.
Yeah.
Wakati mgumu ulikuwaje kwako?
Wakati mgumu unakuja tu, ndo kama hivyo inavyotokea, kwa sababu vitu vinaonekana na vitu vipo. Unajua mtu anasema ah, S2Kizzy yupo karibu na mtu fulani, Country Wizzy yupo karibu na mtu fulani. Hata kama tu ukiona tu karibu tayari inakutengenezea picha tayari mwenyewe uoga kwamba okay, vitu vinakuzwa hivi. Kwa hiyo vinavyokuzwa na mitandao inachukua nafasi kubwa sana. So kwangu mimi nilikuwa napenda kujiweka neutral. Actually maisha yangu mimi yalivyo, sipendi kujiweka katika situation yoyote, hata kama tunafanya, kwa sababu naamini mimi ukiniita kwenye kazi yangu, maana yake umeniita kwenye kazi yangu na sio kazi ya mtu mwingine. Yani mimi siwezi kumfanyia kazi mtu mwingine.
Kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni moja ya sababu zilikufanya uagane na Konde, umalizane nao.
No, but lakini ni katika visions zangu ambazo pia hiyo inaweza kawa pia moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawemo, lakini ni vile ambavyo nilikuwa nahitaji speed ya kazi yangu. Kuna, unajua, kwa mfano labda mimi na S2Kizzy ni watu ambao tumekuwa na bond ya mziki ambao mimi naufanya, na imekuwa ni revolution kwa namna moja au nyingine, na imekuwa kubwa kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja ile ilikuwa inahitajika mimi kuendelea kuwepo pale. Kwa hiyo isipokuwepo maana yake kuna kitu kina miss, you understand? Kwa hiyo obviously nilikuwa nahitaji hiyo kitu iweze kuendelea katika career yangu, kwa sababu bila hivyo huwezi kukua. Lakini pia mimi mziki wangu unahitaji kila mtu. Unamhitaji Konde Boy, unamhitaji Diamond, unamhitaji Alikiba, unamhitaji kila mtu, sio kwa ubaya, sio kwa nini, lakini because mimi ni msanii na kuna muda nakuwa na feeling nahitaji kufanya ngoma ambayo itamsikia mtu fulani,
Mimi sijawahi kukusikia wewe ukigombana na mtu yoyote, unaga shughuli na mtu.
na sijawahi na sijui itakuwa lini.
Yaani sijawahi kabisa hata kuona umeandika mstari hata caption tu yani. Yaani vita za WCB na Konde zilikuwa zinakuweka kwenye situation gani? Ulikuwa una wakati mgumu sana?
Yeah, sometimes big time.
Kwa sababu ukiangalia pia huku kuna saa Alikiba naye pia kuna wanaye watoto wake wawili walijiunga na Konde.
Yeah. Kwangu mimi sababu sijawahi ku experience hiyo, afu nimekuwa nikiishi nikiwa na jiaffiliate na kila mtu, ili nigea taabu sana because Kila mtu mimi ni mshikaji wangu, ndio maana ukiuliza kuhusu Country Wizzy atakwambia jamaa hana matatizo na mtu.
Yeah.
Lakini sometimes kwenye kazi inaweza ikakupa ukuta ambao ukajitenga na watu, lakini kwangu mimi hiyo ilikuwa ni ngumu kwa sababu sijawahi kuzoea kama nitaweza nikakutana na kitu ambacho kikanitenganisha sometimes na watu. You understand? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini I had to do it in respect because lazima nifanye kazi ya watu pia, lakini na mimi pia lazima niangalie vision yangu pia, kwa sababu hata mimi pia nachokifanya nadhani kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo na iko ndio kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiangaliwe, kwa sababu mimi ndo bidhaa na mimi ndo mtu ambaye nahakikisha nafanya kitu changu na kinaonekana, na ndio maana hadi kila mtu anakiona hadi leo hii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Yeah.
Wewe ni mtu unapenda amani, unapenda love, yani unapenda kusambaza maupendo. Ulitamani hata siku moja ungekuwa na nguvu wapatanishe, issue ziishe hizi?
Yeah, sometimes natamani hata dunia Mungu atupeleke break afu aturudishe tuanze kama vile hatujui inakuwaje. Ni tunaanza kama vile upe katu flash kila kitu kichwani, you understand?
Yeah.
Yeah, because naamini mziki unaongea, yani mziki is a universal language. Hatuhitaji kupiga makelele, hatuhitaji kufanya nini. Ukiwa na kitu kizuri kitajulikana. Tukifanya ngoma wewe, hata kama ukiwa nani, ikiwa number one song itakuwa tu number one song all over. You understand? Watu kama wa Nigeria, yule CK ana ngoma inaitwa Nwantiti ilitoka 2019, sijui imekuja kuita 2021 mwishoni, 2 years later. Na Marekani nzima watu wakubwa wa Nyamwezi wanafanya hivyo vitu, wanavisikiliza. Haya madude sijui wana chill with big boys, natoka tu juzi wana post kina Shaquille O'Neal. Ngoma ikiwa kubwa itakuwa kubwa tu. Na ili tuwe kubwa lazima tuhakikishe kwanza huku tumevuka, tunaenda kule. Lakini sisi tunaamini kwamba inabidi tushindane sana hapa Bongo au tuinvest sana Bongo. Lakini ni kweli kwa sababu lazima tushindanie ili kombe, ili ni kombe, lazima kila mtu alishindanie. Lakini isituwekee chuki, isitutengenezee vitu ambavyo vitatutengenezea ugumu sisi na watu wa nyuma ambao tunakuja pengine. Unajua mtu mwingine pengine leo Country Wizzy akiwa na beef labda let's say na Dogo Janja au akiwa na beef na Billnass, maana yake kizazi cha Country Wizzy kitakuwa kinamchukia Billnass for no reason.
Yeah.
Yaani hata akiamka tu maskini ya Mungu akiwa anapumua tu na pumzi yake anachukiwa.
Kuna kuchukia kwa sababu unapumua.
Yeah.
Ungekuwa na nguvu na mamlaka ya kubadilisha kila kitu, kuna kitu gani ambacho ungekibadilisha kwenye mikataba mingi ya lebo za Kitanzania? Wewe najua ni msanii, unakutana na wasanii wenzako, au wengine wako kwenye lebo, wengine wako kwenye miamvuli. Najua mna discuss vitu. Kuna kitu gani au kuna vitu gani ungevifuta kabisa, usingetaka viwepo kwenye lebo yoyote ile?
Nadhani kungekuwa tu kuna uhuru, labda let's say uhuru wa kumfanya msanii, ni kama vile mahakamani, sometimes tunaweza kawa labda kesi imekuwa ngumu na appeal, unafanya nini, yani lazima umpe msanii pia nafasi, because cha kwanza unapotaka kuisaidia talent yoyote, mimi naamini unapomsaidia mtu, cha kwanza ni kusaidia ile talent ikue. Kila msanii ana vision, hata mnapokuwa wengi, kila mmoja na vision yake. Hata investor anapoamua kuinvest kwako, yeye na kuna kitu ambacho nakijua nitakipata kupitia hicho, na hata msanii pia anaamini kwamba kuna kitu nitakipata kupitia huyu.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja na vision yake tofauti, lakini lengo ni linakuwa moja hapo tunafanya kazi. Lakini kila mmoja anakuwa na lengo lake. Anajua mimi nitakachokiingiza hiki nitafanya hiki, na mimi najua nikikaa na huyu nitapata hiki.
Yeah.
Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba kuna muda msanii anaweza akaamua, like let's say anaona kabisa kwamba labda kwa muda huu nataka kufanya kitu fulani, au nadhani kwa sasa hivi naweza nikaenda muda fulani nikafanya kitu fulani. Kwa hiyo anapotaka ule muda, mpe nafasi, msikilize, na pia mpe uhuru, like he can move, kuliko uanze kumwambia bwana wewe sio unafanya nini, unaweza ukalipishwa sema milioni 10, milioni 50, kwa sababu kuna wasanii wengine hawana hela, maskini ya Mungu. Umeelewa? Kina sisi hatuna hela. Kwa ukimwambia msanii alipa bilioni 1 au milioni 200, anachanganyikiwa.
Kuna kitu unataka kukifanya ndani ya mkataba na ukupewa huo uhuru ambao umesema?
No, ni vision.
Ni vision.
Ni vile ambavyo mimi najiangalia na game yangu pengine. Ndio maana nikasema naweza nikawa mlafi kwa sababu vile ambavyo mimi naamini game yangu inavyokwenda, nikaambia kwamba wewe kila siku unataka tu wewe kula chips mayai, wewe wenzako tu wakae wasubirie tu ugali uive, wewe ni nani? Kwa hiyo sometimes naweza nikaonekana mimi nina tamaa, lakini kumbe vision yangu na muziki wangu unavyokwenda, pengine unahitaji nile chips mayai hata saa 4 kwa siku.
Yeah.
Yeah.
Kwenye mkataba wako wakati unataka kuondoka Konde Gang, ulilipishwa au kuna namna yoyote ulitaka ulipe kama fidia?
No, nashukuru, na nadhani nilikuwa na Time nzuri ya kuongea nao kwa sababu naamini sisi wote ni vijana natafuta, na nilipata muda wa kuongea nao vizuri na jinsi ambavyo nina plan, jinsi ambavyo natamani niwe, jinsi ambavyo natamani nikue baadaye, pengine naweza nikaja kusaidia vijana wengi, pengine na ndoto ya kuitimiza kitu fulani. So nilijaribu kuwafikisha vile ambavyo nataka katika maombi ambayo niliweza kuyawasilisha na ilifanikiwa.
Kwa hiyo hujalipishwa hata 100?
Sijalipishwa chochote. Yeah. Sijalipa chochote.
Okay, that's nice.
Yeah.
Wakati unaondoka upande wa WCB walikuwa wanaandika, wanapost hata habari kabla hazijatoka kama unaondoka. Na hiyo watu wengi wameilink kwamba labda inawezekana WCB wamefanya chochote mwana aondoke, labda pengine kwa sababu ni washindani kibiashara. Yeah, lakini pia wengine wakawa wanahisi pengine Country lazima watakuwa WCB wamemapproach pengine ajiunge na timu yao. Kuna kitu chochote kama hicho kimetokea?
Hapana. Hakuna mtu yoyote. It's just because kuna namna ambavyo nime picture yule Country Wizzy ambaye alikuwa before na alivyokuwa anaangaliwa katika lile jicho na Country Wizzy ambaye pengine yupo, you understand? Unajua pengine unaweza ukawa ni uko sehemu sahihi, lakini wewe ukawa sio muhusika sahihi, you understand? Sio muhusika. Kwa hiyo kwa sababu mimi naona watu wengi sana wanaamini Country Wizzy is more way better na mziki wake akiwa anafanya vitu vyake jinsi ambavyo ana inspire vijana wengi. Like the way watu wananipicture mimi na ule ukubwa ambao nimekuwa nao na the way ambavyo nimehustle na game yangu, like Country is full package enough for the industry ya Tanzania. Yani is willing to do anything on his own, like hahitaji chochote, amesha to prove kwa kila kitu.
Diamond ni kaka mkubwa, Alikiba ni kaka mkubwa, au ni brothers ambao wako kwenye game kwako?
Yeah.
Imetokea bana, nimekuona mdogo wangu umetoka Konde Gang, njoo tufanye mambo.
Kwa sasa hivi mimi siwezi kuwa under record label yote, lakini investors karibuni tufanye biashara because mziki ni keki kubwa sana. You never know unataka kuleta biashara gani kwangu. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye management yoyote, lakini natamani kujitengenezea management yangu ambayo na ninayo tayari, lakini natamani kujitengeneza nije kuwa mkubwa ambapo next time tukiongea baada ya miaka kadhaa naweza nikawa na record label yangu, tunaongelea, tunatoa majina makubwa sana ya wasanii wakubwa sana.
Ni kweli kwamba mkataba wako ulikuwa miaka 5 na sio miwili Konde Gang? Kwamba tu bana tu, kwa kiustaarabu tu bana tuishie kwenye miwili.
Unajua nachoshukuru ni kwamba kulikuwa kuna nafasi ya kutoa mawazo yangu katika mkataba wangu. So kama ulikuwa una mkataba miaka 10, maana yake ukiona kuna namna ambavyo wewe unajiangalia, ukitupa sababu unaweza ukaquit kuanzia hapo. Kwa hiyo mimi niliquit baada ya miaka 2.
Okay, lakini ilikuwa miaka 5.
Yeah, alikuwa miwili, lakini niliquit ndani ya miaka 2.
Okay.
Yeah.
Sawa, na walikuzawadia gari Konde pale ulipoingia?
Yeah.
Gari bado nalo?
Gari sina.
Umewarudishia?
Yeah, ilibidi rudi. Kwa sababu nilipotaka kuquit ilibidi lazima nirudishe gari.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, so lakini walikupa na kadi kabisa na nini? Haikuwa na jina lako. So ilikuwa kwako moja kwa moja gari.
Sasa kama unavyoona like kama niliweza kuishia katikati, manake ili uweze kumaliza ilikuwa lazima umalize labda pengine mkataba wako, pengine uweze jua, you understand?
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata wewe mwenyewe pia huwezi kujitetea, you understand? Kwa hiyo ilibidi irudi hivyo. Kwa hiyo nika accept hiyo. Yeah, nikaona pia sio kwa ubaya kwangu kwa sababu still mimi nilichokuwa nakihitaji ni kufanya kile kitu ambacho nataka nikifanye kwa sasa. Na mimi naamini muziki wangu una thamani kubwa sana kuliko hata gari. You understand? Yani gari ni kitu ambacho natakiwa nikinunue kama pipi tu. Yani natakiwa ninunue kama maji tu. Yani kutokana na hadhi ya muziki wangu na thamani ya muziki wangu ambavyo mimi ninavyouona, it's more than a car. It's more than nyumba moja mbili. Yani it's more than hata mtaa. It deserve more, much better, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi it was too easy, like thank you, you understand? Yeah.
Na wakati unaondoka gari wao ndo walikuambia bana, walikukumbusha bana ndinga letu, au ni wewe mwenyewe ulijua hapa havijaenda sawa nirudishe?
Ilikumbushwa kwa sababu pia yeah.
Ilikumbushwa kutoka kwao.
So Na not in a hard way, kwa sababu like unaweza ukaona kwamba okay, kumbe ni miaka 2, kwa hiyo unataka kuondoka, it's all good. Kwa hiyo kama unaondoka basi manake huwezi kuondoka na ni sasa kama unaweza ukaambia bwana, mtu anataka kujibu tu kwamba okay, sasa unaona bwana, mshahara wenyewe hujamaliza mwisho wa mwezi, sasa unatakaje mshahara wako? You understand? Kwa hiyo kuna sababu ambazo usitake tena kujiuliza maswali. Yani automatically be responsible, kuwa active na shukuru, you understand? Because by the time pia ilinisaidia, not in the bad way, ilinisaidia vizuri. So lakini still siku iconsider kama ni kitu kikubwa kwangu, because mi gari nimekuwa nayo na nayo, mi nina Noah ambayo iko inafanya kazi siku nyingi sana.
Aendesha mama, sio?
Yeah, umeelewa, na Noah kubwa sana ambayo nimemsaidia mama yangu, lakini still ni mtu ambaye nilikuwa najichanga sana, ni mtu ambaye najua ku make pesa, hata nikinunua kitu kinakuwa cha kwangu na kithamini.
Yeah.
Mimi na assets nyingi tu, lakini si kogo tu kujionyesha labda let's say, lakini na vitu vidogo vidogo ambavyo vinanisaidiaga jinsi ambavyo natunzaga vile vile vidogo vidogo.
Okay. Mlifanya party wakati unaondoka Konde pale, na wengi waliona kama da very positive, yani ilikuwa poa bana, mwana anaondoka kikafanyiwa party, hakuna maugomvi ugomvi na nini. How was it?
Yeah, that's how I am. Like mimi hata leo hii mi hata mtu akinialika like njoo bwana bro na kahafla kangu hapa, I'll just come because mi namhitaji kila mtu. Like everybody's my friend na keep it distance, kama nikikaa na wewe nitaongea mambo yako tu, nikikaa na wewe nitaongea mambo yake tu, yani tutaongea vile ambavyo tunaongea wenyewe. Mimi sipendi kuwa mtu ambaye unaongea huku unaongea kule unapeleka huku. Like mimi ni mtu ambaye niko friendly, kwa hiyo sijawahi kuamini kama naweza nikagombana na mtu. No, hata mimi hata nilipokuwa pale, like what I know is like we're still family. Like kuna leo na kesho, you never know. Kuna ngoma nitamhitaji Konde inabidi nifanye naye, kuna ngoma inabidi nifanye na Ibra labda. Kwa hiyo kuna namna ambavyo still tutahitajiana kama wasanii, na wasanii wote tuna represent game yetu Bongo Flava, so we are one. Ni kama Taifa Stars, sisi wote ni team moja. You understand? Kwa hiyo kwangu mimi siku hii picture kwa ubaya, nili picture to like okay, let's have cheers kwa kile ambacho tulikifanya kwa muda wote, kwa sababu kukuwa na ubaya, sijamjai kunitreat kama vile nijione kama vile takataka. So it deserve a moment like cheers and let's move on. Kila mtu apite huku na huyu huku, tukutane juu.
Party ilikuwa idea ya nani? Ya kwako, ya kwao?
Ya kwao.
Ya kwao.
Yeah.
Na ilifanyika siku gani? Ile siku ambayo stories zimeanza kusambaa kwamba unaondoka au ilikuwa?
Tayari tulikuwa tushaongea na kila kitu kilikuwa kipo tayari kishamalizika. So alitamani tu like tukae tukutane, because unajua mnapokuwa mwanzoni mnakuwa mnakutana kila siku ofisini. Lakini kuna namna ambavyo kwa sababu hata mimi pia wakati naongea naye tulikuwa wenyewe tu personal. Kwa hiyo pia alikuwa na tukutane wasanii pia, kwamba unajua usijue ukatoka mwana bwana usnitch huyu, because I'm not type of snitch. Kwa hiyo ilikuwa nataka tunaagana tu like bwana, kuanzia leo bwana tutakuwa pamoja kiofisi, lakini still we family. Kwa hiyo mimi ndivyo ambavyo nilichukua na nadhani ilienda hivyo kwa upande wangu ambavyo ninavyoiona ilikuwa hivyo tu.
Ilifanyika nyumbani kwa Harmonize party?
Yeah, positive kabisa.
Okay, home kwake.
Yeah.
Okay. Sawa, na baada ya kuachia goma lako jipya Speed, bonge moja la pini mwanangu, nimependa video, nimependa swag, nimependa kila kitu man.
Yeah. Yeah. Thank you.
Yaani flow mzee, uko juu ya goli pale mzee, basket kama dawa kama kawa, S2 Keys ndani mle.
Yeah.
Baada ya kuachia goma hili la kwanza Speed, Hamo amekucheki?
Yeah. Yeah. No.
No.
Yeah.
Ili goma ulikuwa umerekodi ukiwa Konde?
No.
No.
Yeah.
Kwa hiyo goma umerekodi baada ya kutoka Konde?
Hii ni ngoma mpya kabisa.
Na nimemwona S2 Keys mle ndani amejiachia, yani kama vile bwana mwanangu pale mpaka mwisho. Noma sana.
Yeah.
Inspiration yake ni nini?
Ni vile ambavyo nilijifeel like nilikuwa nahitaji, ni kama vile unajua unaweza ukaenda nchi fulani, lakini kuna ile namna ambavyo ukivaa nguo mpya katika yale maeneo ambayo umenunulia pale unajisikia vizuri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nilikuwa nahitaji kustart fresh, kwamba ile mlo wa kwanza ule uwe mlo fulani mzuri, you understand, mlo fulani fresh kabisa from the kitchen.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufanya kitu kipya na nilikuwa na mood ya kusema kwamba okay, now I'm good to go, nimerudi ule country ambaye sasa nafanya vitu vyangu, nafanya ile package ambayo nahitaji. Kuna kitu ambacho naweza nikakifanya kwa muda fulani, naweza nikamconnect mtu fulani na nikampata muda huo huo. Kwa hiyo it was easiest way, na Kwangu mimi pia kufanya kazi na S2Kizzy inanipa ile nguvu because it was back ilikuwa long time ago, almost like 2 years hatuja release ngoma ambazo tumezifanya. Mimi na S2Kizzy tuna ngoma nyingi sana kubwa sana because S2Kizzy ananijua. Yani naweza nikakaa hata nyumbani akanipiga tu akaniambia mzee njoo, nikienda pale nakuta kuna hata melodies zishaandaliwa. You understand?
Yeah.
We andika maneno yako bwana. Ni kuna mtu anaweza akapata hata melody anajua bwana Country Wizzy melody zake kaga anaimbaga hivi. Kwa kuna ile bond ambayo inakuwa iko so matured. Yani inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nilimiss hiyo moment kwa hata wakati ngoma inatoka, lakini pia inaonyesha jinsi gani mwaka huu nina plan ya kufanya vitu vingi. Yani mwaka huu niko very speed. Vile ambavyo game yangu ilivyokuwa inakuwa imerudi vile vile. Kwa hiyo majibu ya watu ambao walikuwa wanasema like Country tumemiss ile back to back, sasa nawaambia back to back sasa hivi ziko very speed. Like zina speed ya hali ya juu. You understand? Kwa hiyo
Ngoma umerekodi baada muda gani baada ya kutoka Konde? Au sikute siku moja mwanangu da?
2 days.
2 days.
Yes, 2 days later. Ile siku iliyofuatia I had to rest kidogo. Nilikuwa nahitaji nilale kidogo, ni relax, nifikirie, you understand? Yeah.
Kuna brothers au sisters wakubwa kwenye game ya Bongo Flava ambao baada ya kusikia wewe umetoka Konde walikupigia simu bana, labda umefanya uamuzi sahihi, unajua zile hongera. Sasa ziko hapo hizo simu hizo?
Kutokana na mziki wangu na kila mmoja alivyokuwa anaongelea, wengi walinipigia. Lakini the way ambavyo walinipigia ndio kitu ambacho nilichokuwa na kiimagine kwenye mziki wangu. Yani the same, I was in the right position na kusema kwamba kitu ambacho nimekifanya au pengine ambacho nataka nikifanya ndio kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Like nikimaanisha game yangu ambavyo ilivyokuwa, kila mtu anasema like sasa wewe ndio yule Country ambaye tulikuwa tunamtaka ufanye vile ambavyo unafanya ama back to back, game yako inahitaji ufanye moja mbili tatu, yani ufanye vile, yani game yako unavyotaka, yani kuwa wewe, yani be you because tunakujua wewe, yani fanya vile ambavyo unahitaji. So ongera zilikuwa nyingi, like umefanya vizuri na pia hakuna matatizo. So it was a nice moment, like a growing person, like I just feel like yes, positive na everything is cool because hakuna shida yoyote, na mimi sipendagi shida. Kwa hiyo ingekuwa inaleta shida pengine ingekuwa ni hard for me. Yeah.
Conversation imekuwa tamu sana, nzuri sana. Umeongea, unaonekana umeongea from your heart, yani hauna noma.
Yeah.
Na haujaongea chochote kibaya kuhusiana na Harmonize.
Yeah.
Umekuwa very positive. Lakini kuna mazuri gani Harmonize huwezi kuyasahau ulipokuwa kwenye lebo? Yani utasema yule mwana yule, pamoja na kwamba mimi sipo pale, lakini ni mtu wa aina gani? Uzuri wake, kuna uzuri wake kwenye sehemu fulani na fulani.
Unajua kila binadamu ana vitu vyake. Hata mimi pia naweza nikaamka tu leo nina mood yangu mbaya, nimegombana tu labda na mtu fulani, naona you understand? Lakini despite everything, he's a good guy. Ni mtu ambaye hata before hajawahi kufanya kazi, he was a good guy, yani one call away, kuna moja mbili tatu bwana, tunafanya kitu fulani bwana, yani he's a good guy to me kwa jinsi ambavyo nimeishi naye, yani personally he's a good guy kabisa, no doubt.
Okay.
Yeah.
Kwenye mipango ya lebo, lebo ilikuwa inapanga kutengeneza stunt zozote, kiki zozote kwako kwa ajili ya kuweka jina lako kwenye headlines na kutumia kama hivyo?
No. Because mimi nilivyokuja ndivyo ambavyo nilitaka niwe. Like nadhani mi game yangu, yeah, I just want my music to be there.
Au posti demu wako didi.
Sihitaji complications kabisa because nataka watu wazingatie sana mziki wangu kuliko maisha mengine, because I know people like ukidistract ile kitu ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu wataanza concentrate na kujua part 2 inaendeleaje, part 3 inaendeleaje, part 4 inaendeleaje. Kwa hiyo sitaki kuwachanganya. Kuna muda watataka kusikiza mziki, kuna muda watataka tena wasikize vitu vingine. Kwa hiyo napenda uchoose kitu kimoja. Kwa hiyo mimi kama nilichoose mziki, basi ukiniona mimi basi jua unaangalia mziki tu na sio kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Ulikwenda Nigeria mwaka jana 2021.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni safari ambayo iko chini ya lebo, ilikuwa inagharamiwa na lebo.
Yeah.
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 Ulifanya ngoma ngapi kule?
Nimefanya ngoma kama 5.
Ulikutana na Davido pia.
Yeah.
Ni miongoni mwa watu ambao walifanya nao ngoma?
Uzuri wa Davido nilifanikiwa kufanya verse kwa producer wake ambaye yuko naye, Na verse ya producer wake, kwa sababu mimi nilijiongeza pia, unajua nikijua ni producer nani nani, wakina Mix Masters, wakina nani nani, mimi nakutana nao tu na naongea nao DM, bwana, mimi I'm in Niger, 1 2 3. So vibes zilikuwa hivyo, nikatuma verse, akaniambia I'm sure Davido, kwa sababu nilikutana naye wale wakati wana shoot video yeye na LAX, akapenda swags, akapenda Unyamwezi na LAX tukashakutana naye before jana yake. LAX akamwambia Davido, "This guy is so crazy, like no man, anachana sana, yani you cannot believe kama ni Mtanzania."
Yeah.
Yeah, kwa hiyo he was super excited. Kwa hiyo akasema, "Ah, producer wangu mtarekodi nini, mimi nitasikiliza." Kwa hiyo till now sijajua kama kitu gani kimefanyika, lakini still kuna verse yangu ambapo pale ambapo anaporekodia kwenye zile studio zake, akiamua kusikiliza siku zile kwenye Cubase, akifungua atakutana na vocals zangu, you understand?
Hiyo ni link ya Konde.
Ya management, because management ilinipeleka kule. Kwa obviously mimi mpaka kufika kule ni kitu kizuri. Ni sasa hata mimi nikitoka na wewe leo hii Millard, tukisema twende labda Posta, tukakutana na mtu pale, yule mtu manake akishakuta mimi na yeye, manake ni mimi sasa kutumia ile opportunity kwamba kumbe ni mwana Millard. Kwa hata kesho ukikutana naye unamkumbusha tu, "Bwana, nikumbuka bro, mimi ndo mwana Millard bwana, tulikutana jana," you understand? Kwa hiyo ni wewe uchangamfu wako, you understand?
Yeah, man.
Kwa hiyo niliamua kujichangamsha hivyo, nimefanya collabs nyingi, nimefanya na LAX, nimeacha verse pia kwa kina Mari. Kuna ngoma pia ambayo nimefanya juzi kati, nimewasiliana na management ya Bella Shmurda, waliniomba verse niitume, nimefanya nao tayari. Kwa hiyo yeah, it was good because nimetengeneza connection kubwa. Hata kuna jamaa ambaye ni management ya Bella Shmurda walikuja Bongo kwa ajili ya mambo ya fashion. Walinichoose mimi. Kuna gazeti ambayo inatokea Nigeria ya mambo ya fashion to Africa ambayo inatengenezwa London, lakini ni jamaa ambaye anafanya hiyo marketing na kuitengeneza yuko Nigeria, lakini anafanyia kazi London. So pia anafanya kazi na Bella Shmurda. Kwa walikuwa wanatakiwa watafute wasanii ambao wanafanya music and fashion, yani wana muonekano wa fashion. Kwa hiyo tulichaguliwa wasanii 10, mimi ndo nimewakilisha. Kwa hiyo hapo ndio ikaanza hiyo link na hao wasanii wote, kwa sababu humo ndani kuna kina Davido, kuna kina Burna Boy, kuna kina Bella Shmurda, kuna kina Omah Lay, wasanii wengi sana wengine wa Ghana. Yeah.
Okay. Na sasa hivi umeondoka kwenye lebo hiyo, hizo connection na hizo link ambazo wamekutengenezea hawajazidai kivyovyote vile au zibaki kwao?
No.
No?
Yeah.
Safi sana. Maswali machache ya mwisho. Amapiano imeingia hapa kati na nini, imekuwa trend na imekuwa talk of the town. Na juzi kati hapa kaka mkubwa legendary wa Bongo Flava AY alisema haya, wale wasanii ambao wamepiga ngoma za mapiano, vipi show zenu za South mmepiga shingapi, mmeingiza shingapi? Imekuwa yani kila mmoja anazungumza kivyake.
Yeah.
What's your take on amapiano, your trending yenyewe?
Unajua kila mtu ana sababu zake na kila mtu atakwambia kitu chake, lakini mimi amapiano siamini kama ni mziki ambao unaweza kuua game yetu. Bado siamini kabisa, kwa sababu zishakuja sana hizi kwaito nini, ni mizuka tu ambayo wasanii tunayo. Unajua mimi naweza nikaenda sehemu nikakuta kumbe madude ndo ana bang club, kwa hiyo inabidi utengeneze mziki wa club, lakini siamini kwamba mziki unasikilizwa club peke yake. Kuna watu wanakaa nyumbani, kuna watu wanakaa radio wanasikiliza, na siamini kama kuna radio inapiga mapiano kuanzia asubuhi hadi usiku, sijai kusikia. Kwa hiyo obviously hiyo ni miziki tu ya mizuka ya maeneo fulani, target fulani. Nadhani hiyo ni miziki imekaa kitarget. Siamini kama ndo mziki ambao unakuja kuchukua soko zima. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama una nafasi kubwa sana muziki, ni mizuka tu kwamba inabidi tu ufanye ili upate ya time sehemu fulani. Siamini kama ni mziki ambao unakuja kudumu au kuja kuua game yetu ya Bongo Flava. Still bado tunatakiwa tuipe nguvu sana game yetu, kwa sababu huu ni mziki tu wa mizuka ambao South Africa umetuletea kwa mara ya pili. Ilianza kwaito, imekuja hii, kwa watakuja kutuletea tena mziki mwingine unaitwa magitaa, we never know, you understand?
Hizi ya magitaa.
Lakini yeah, lakini still tutaendelea kufanya mziki wetu ule ule, you understand? Kwa hiyo nadhani tusi hate sana, tuache tu kama ni mziki ambao una kategori zake na sehemu zake, kwamba huu ni mziki tu wa starehe fulani, ikifika mida fulani upigwe tu, lakini siamini kama ni mziki ambao una nafasi kubwa sana kwetu.
Ukiona watu wanashambulia wasanii kwa sababu wanafanya mapiano au wanafanya piano ama ma DJ kwa sababu wanapiga ngoma za mapiano, unajisikiaje?
Najisikia tu wanataka tu soko lao akapigwe club. Mwisho wa siku hata kwenye shows wataitwa wasanii wa mapiano, tutaitwa watu wa hip hop, wataitwa watu wa R&B. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo waendelee kufanya tu. Yaani wafanye, wajiachie watu hata mahaba mapiano. Yaani wafanye wanachokiweza. Kwa sababu mimi naamini muziki ni mkubwa. Kwa Kwa hiyo sisi wengine tuna nafasi na ndo vizuri ili tubaki wachache, wengine tufanye fanye sasa vizuri tupate nafasi zetu.
Na usio bana.
Yeah.
Eh bwana Country Boy, hivi majina yako kamili ni
Ibrahim Ayub Mandingo.
Ibrahim Ayubu Mandingo.
Mandingo. Yeah.
Mandingo jina la ukoo.
Yeah.
Eh bana, ni okay, ulizaliwa mwaka tarehe?
Mwaka 90.
Mwaka 90 mwezi Ulizaliwa mkoa gani?
Tarehe 15 wa 11. Dar es Salaam. Posta kabisa.
Ulizaliwa hapa Dar?
Yeah.
Posta kabisa.
Yeah, Indumandal.
Indumanda.
Yeah.
Na of course baba ni mwenyeji wa mkoa gani?
Na baba ni Myao, mamangu ni Mfipa.
Hivi Wayao ni wa mkoa gani?
Wayao ni upande wa kusini pia.
Wapi?
Ni nadhani ni Masasi.
Masasi.
Yeah.
Okay, na mama?
Mama ni Mfipa.
Mfipa. Wafipa ni
Watu wa Sumbawanga huko mbele mbele Tanganyika kule upande wa ziwa Tanganyika kule Kala, kuna sehemu inaitwa Kala huko.
Okay. Ah. Kwa hiyo unaenda kwa upande wa Mshua kule Masasi?
Mimi.
Eh.
Mimi upande wote nipo.
Kwa mababu unakwenda ni kusalimia.
No.
Yeah. Eh.
Sijaenda nilivyokuwa mdogo sana.
Ulikuwa mdogo.
Mimi mara nyingi nimekulia huku na base yangu imekuwa sana ki Dar es Salaam. Ndio maana hata watu wengi sana wanajua huyu mtoto wa Dar, Country Wizzy Dar es Salaam bwana. You understand?
Yeah, man.
Because hapa ndipo nilipokulia na familia yangu kidogo ilikuwa ndogo lakini ni kubwa, ila sijabahatika kujua na ndugu wengi sana katika familia yangu.
Yeah. Yeah.
Na yeah, lakini pia mimi nimelelewa sana na mama yangu sababu babangu alifariki niko mdogo. Kwa hiyo nilikuwa sana na mama, kwa hiyo nimejuana na familia ambayo iko imebase sana na mama yangu kuliko upande wa baba.
Oh, okay.
Umenielewa? Yes.
Baba alikuwa anajishughulisha na nini?
Babangu alikuwa ni manager wa breweries pale, kiwanda cha vinywaji.
Tabia. Eh.
Yeah, alikuwa ni manager by the time, zamani sana. Yeah, ndo mama alikuwa ni doctor pale Indumandal.
Mama? Ah, mama daktari kabisa.
Yeah.
Amestaafu sasa hivi. Okay.
Yeah.
Ah, okay, nice. Sasa na shule ulisoma wapi na wapi? Primary?
Primary nimesoma Kisutu. Nimemaliza 2003 darasa la 7.
Darasa saba.
Yeah.
Ehe, sekondari?
Sekondari nikasoma Jitegemee, form 1 2004 nikahamia Green Acres mpaka nilivyomaliza. Nikaenda chuo Uganda nikasoma.
Ko Green Acres ndo ulimaliza form 4 mwaka 2007.
Yeah, 2007. Yeah.
Ehe, baada ya hapo?
Nikaenda Kampala, nika apply chuo, nikasoma Makerere kutokana na matokeo yangu, nikasoma pale mwaka mmoja.
Makerere University.
Yeah, nilisoma pale mpaka 2009 nikarudi CBE, nikasoma chuo, nikasoma diploma pale ya business.
Okay.
Nilivyomalizana na mambo ya business pale nikaona kabisa sasa right now nataka kufanya muziki, sitaki tena kuendelea. Kwa sababu nilikuwa naona focus yangu inazidi kuniambia kwamba music, music, music. Kwa nikamwambia mama yangu like nadhani nimesoma, nimechukua cheti cha internet, mambo ya IT, Cisco nilikuwa nayo. Nikamwambia mama nimesoma huku BA na diploma hii, mama yangu niache kidogo, I feel like I wanna do music hata kwa mwaka mmoja nijaribu, kuliko kuendeleza hii ada kwa muda huu kidogo, naomba nifanye muziki. So aliniruhusu, nikafanya muziki, and by that time ikawa ndo tunaanza kuona mafanikio. Kwa hiyo ikabidi tena ni take time yangu kwenye muziki, muziki, muziki. Nikamwambia bwana mama, kwa sasa muziki nadhani unachukua nafasi kubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naomba niruhusu kwa hapa nilipoanzia na nilipoishia kwenye elimu yangu, nitaendelea baadaye.
Okay.
Yeah.
Makerere University kwa sababu gani ulisoma mwaka mmoja peke yake?
Unajua Uganda ise. Uganda kuna bata. Nilisema kule sitoendelea kusoma.
Bata noma. Eh.
Kule bata Jumatatu hadi Jumatatu. Alafu unajua basi singe tulikuwa wajanja wajanja. Sije nikaharibiwa wengine bure. Lakini Uganda, I say Uganda, I say kuna bata sana.
Yeah.
Unaweza uka lose focus ya kusoma. Yeah.
Okay.
Especially kwenye mambo ya vyuo vyuo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia na mko wangapi?
Sisi tuko wanne, mimi ni mtoto wa mwisho. Tumezaliwa wa kike wa kwanza anaitwa Happy, wa pili anaitwa Rehema, wa tatu Saidu ambaye ni babu wa kitaa, wa nne ni mimi wa mwisho.
Ah, kumbe babu wa kitatu tumbo moja kabisa.
Yeah, baada ya yeye nafuata mimi.
Baba mmoja mama mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo wote wanne ni watoto wa baba mmoja.
Yeah.
Ah, I say.
Yeah.
Nice man. Eh, bwana fresh mzee. Country.
Yeah.
Imekuwa poa sana bana, conversation poa sana.
Thank you.
Najua sasa hivi una goma jipya Speed na yani amna posti ambayo ipo kwenye Instagram yako right now ambayo haihusiani na goma lako jipya. Kuna posti 7 tu.
Yeah.
Chache zinawakilisha goma hili moja, Speed.
Yeah. Yeah.
So yeah, hakikisha umekwenda kwenye YouTube ya Country Wizzy. Unaona bana, kwenda kuicheki na hiyo ngoma na subscribe huko, mfollow pia kwenye Instagram anatumia countrywizzy_tz.
Yeah.
Bana fresh mzee baba. Thanks for coming, man.
Asante sana, asante sana.
Thanks for.
Nice to see you. Congratulations.
Karibu sana mzee baba.
Yeah, asante sana.
Hapa ni home kwako bana.
Believe that.